Mtazamaji wa PDK Generation, hapa nimeshika maboksi mawili ambayo ndani yake yana dawa ambayo dawa hiyo inaitwa amlodipine. Amlodipine ni dawa inayotumika kwa ajili ya kutibu condition kadha wa kadha. Miongoni mwa condition hizo au miongoni mwa magonjwa ambayo dawa hizi zinatibu ni pamoja na shinikizo la juu la damu kwa maana ya pressure, pamoja na conditions zingine kama angina pectoris, maumivu yale ambayo yanatokea kwenye moyo na condition nyingine nyingine. Sasa mtengenezaji wa dawa hii ambayo iko kwenye mkono wangu wa kulia na mtengenezaji wa dawa hii ambayo iko kwenye mkono wangu wa kushoto ni tofauti. Watengenezaji ni tofauti, ni makampuni mawili tofauti. Lakini ile active ingredient, kile kinachokwenda kufanya kazi kwenye mwili wa binadamu kwenye dawa zote hizi mbili kinafanana. Zote zina amlodipine. Na hatuishii tu hapo kwenye amlodipine. Ni amlodipine yenye miligramu ngapi? Zote hizi ni amlodipine zenye miligramu 10. Kwa nini nimefanya makala hii? Nimefanya makala hii kwa sababu kuna baadhi ya watu wachache ambao anakuwa na boksi lake. Hizi dawa kama nilivyosema zinatumika kutibu condition kama hypertension au simple pressure. Sasa ugonjwa kama pressure ni ugonjwa ambao ni chronic. Unakuta mtu ametumia labda hii kwa miaka karibia let's say 10 au miaka 7, miaka 5. Imefika wakati kampuni inayozalisha dawa hii imestopisha uzalishaji au haingizi tena hiyo dawa Tanzania kwa sababu moja au nyingine. Sasa mtumiaji anafika kwenye kituo cha afya ama hospitali ama pharmacy, anakutana na hii, anapata ugumu kweli kweli kuswitch, anakuwa haamini kwamba dawa ni ile ile kwa sababu tu ameona maboksi yamekuwa tofauti au brand names zimekuwa tofauti. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, ni maboksi tu yametofautiana, kwa maana ya kampuni zinazotengeneza dawa hiyo tu zimetofautiana. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni kampuni moja, from time to time huwa wanafanya modification kwenye packaging ya product zao. Kwa unaweza kukuta kampuni ile ile lakini wamebadilisha tu muonekano wa maboksi yanayohifadhi dawa zao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kucomplicate mambo ya kuhangaika kutafuta boksi la hivyo, unless uwe na allergy ama kuwe na some other factors kama kuna zile salts ambazo hiyo dawa inakuwa imewekwa. Yaani kwa mfano hii ni amlodipine besylate, kwa maana hii ni besylate, salt yake ni besylate, hii pia ni besylate. Kwa hiyo hata ile salt iliyopo ni ile ile, zinafanana. Kwa hiyo the difference inaweza ikawa ndogo sana kwenye vitu vingine vingine kama excipients au habari zile za sustained release, ama inakuwa ya kawaida tu. Kukiwa na utofauti huo ndo adjustment inaweza kufanyika kidogo in case kama hiyo nyingine haipo. Kwa hiyo sikomae sana kama unatafuta sana box, kama umeshahangaika vituo vya afya labda vingapi, umekwenda hospitali gani gani, umekwenda pharmacy na prescription yako, sababu hizi ni prescription drugs, lazima una cheti cha dawa ili uweze kupewa. Umezunguka umekosa, lakini kila ukienda unaelezwa kwamba jamani, kuna nyenzake ya kampuni nyingine. Kwa hiyo inabidi tuwe waelewa mahali hapo kwenye situation kama hiyo. Na mtazamaji wa PDK Generation, ukiwa na swali tuandikie sehemu ya comment hapo chini, na kama umependa makala hii usisite kulike. Tukutane katika makala nyingine tukizungumza habari nyingine ya afya. Bye bye kwa sasa.